Ukiachilia mbali mwaka 2023 tunaelekea kutamatisha. Tunakwenda kufunga ukurasa, lakini tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa mwaka 2024. Ni kipi kimekuwa sehemu ya burudani kwako wewe mwanafamilia wa Wispoti TV? Kipi kimekuwa sehemu ya kukufurahisha wewe mwanafamilia wa Wispoti TV kwa mwaka 2023? Mwaka huu umekuwa una mambo mengi kadha wa kadha, lakini katika tasnia ya habari yamekuwepo mengi ambayo umekuwa ukiyaona na kuyasikia. Wapo wale waliotoka point A kwenda point B na point B kwenda point A, yote hiyo katika harakati za kuipambania tasnia ya habari na kuona maendeleo ya mawasiliano na teknolojia ya habari yanazidi kukua. Baba Levo anaamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kutuambia ni nani amekuwa mtangazaji bora kwa mwaka 2023. Naye si mwingine kwake ni Millard Ayo, Mr. Amplifier, mzee wa damdam milele, mzee wa kucount down, Millard Ayo Muyenjwa, mtangazaji kinara wa Clouds ambaye amekuwa na ubora wa mwendelezo katika kile ambacho anakifanya kuihabarisha jamii. Kwake amekuwa ni mtangazaji bora wa mwaka 2023, huku akiandika jumbe ambayo inafuata mara baada ya kusema kwamba mtangazaji bora wa kiume 2023 Millard Ayo. Hao wakina Oscar Oscar naona kama bange zimeshawavuruga kichwa. Oscar Oscar naye katika comment hapa akajibu, we ni mweu tu. Alama za emoji za kicheko zikafuatwa, kisha zile za kunyanyua mikono juu kwa maana ya kuheshimu kile ambacho yeye amekizungumza. Kwako wewe mwanafamilia wa Wispoti TV, ni mtangazaji gani ambaye wewe unaona amekuwa bora zaidi kwa mwaka 2023, 2023? Kazi zake zimekuwa zikikuvutia zaidi, na pindi unapoisikia sauti yake ikirindima kwenye radio ama television, basi umekuwa ukiketi kitako kumsikiliza. Drop hapo comment yako tusome ni nani amekuwa bora zaidi kwa mwaka 2023. Kwa Baba Levo ni Millard Ayo, mtangazaji wa Clouds, kipindi cha Amplifier. Amehudumu kwa muda mrefu zaidi. Mwanzo tulikuwa tunamsikia kwenye countdown zile top 20 za kila Jumapili ambazo zilikuwa zikifanyika pale Clouds, lakini sasa hivi amestick kwenye kipindi cha Amplifier ambaye hivi sasa yupo na bidada Frida Amani pamoja na Vido Vidox na malipota wengine ambao husaidia kutafuta habari nje ya studio na kuziwasilisha studio. Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet wa Mipango, imeandaliwa na Agosto Tabibu.